Viongozi ambao wamekuwa wameenda wakashikililia mirengo ambayo inaangazia masuala ya ukabila kuliko maendeleo ya wapwani. Ninaongelea Mheshimiwa Mohamed Ali Jicho Pevu. Mheshimiwa Mohamed Ali, wewe umechaguliwa na watu wa Nyali, lakini vile vile wewe ni commissioner katika Public Service Commission. Ulipata hii fursa hii si kwa sababu ya kura za wananyali, lakini kwa sababu ya zile negotiations ambazo zimekuwa katika chama. It is a party privilege so that kukuwe na regional balancing, ndio maana ukapata kile kiti. Lakini leo unakuwa unafanya nini? Umebaki kuwa mitandaoni kujiunga na watu ambao hawataki maendeleo ya wapwani, wanaangalia tu masuala ya ukabila na ugawanyaji wa nchi. Sisi kama wana UDA tunasema kwamba chama bado kiko imara. Juzi umetuma proxy wako because let us just call it as it is. It is a proxy war. Tunajua kwamba umetuma yule mama pale ukaongelea kuhusu masuala sijui chama hakipo, chama hakinini. Chama kiko imara. Tulikuwa na grassroots elections, tuko na structures kaunti zote 47 na hivi punde tunaenda kufanya zile ward elections, na munalijua hilo. Wewe na wale proxy wako mulienda mkahakikisha kwamba munataka kusabotage hizi kura, lakini tunajua kwamba tuko na kiongozi imara ambaye anataka kuangazia masuala ya regional balance, ambaye anataka kuchange hizi institutional reforms, na si mwingine ni Hassan Omar. Tunaojua sisi kwamba huyo Mohamed Ali ameendelea kujiunga na yule aliyekuwa naibu wa rais Riggy G, na anajua wazi yeye mwenyewe anajua mtu ambaye mara ya kwanza alikuwa akisimama kwa jukwaa na akiongelea vile state road ilikuwa. Kwa nini sahii anajua kwamba huyu hana capacity yake, ni kuharibu tu hii nchi kupitia masuala ya ukabila? In fact, it is high time he makes a decision. Yeye kama anataka kuenda independent aende. It is not right for him to enjoy political privilege by being in that seat ya commissioner ya Public Service Commission, na huku wewe unatuma proxies wako wakisema kwamba chama kinaharibika, chama hivi, chama vile, na wakati unajua wazi kwamba hiki chama kiko imara na kiko na structures 47 counties.
Mimi ujumbe wangu ni mfupi na ujumbe wangu unaenda kwa Mildred Odinga. Mildred Odinga, we are not going to give you that stupid chance to tarnish the name of SG of the ruling party. Umekuwa ukimfuatilizia Sarai. Bila HOH ama Hassan Omar, chama cha UDA haingesimama hapa Mombasa. Mlijaribu sana wewe na kiongozi wako ambaye anaitwa Jicho Pevu kusabotage wakati tulikuwa tunafanya grassroots election, kwa sababu SG ndio UDA Mombasa hakuwahi waruhusu, na election zilifanyika vizuri, na next month tunaenda kwa elections za ward kwa sababu UDA ni Hassan Omar. Kwa hivyo Mildred Odinga, hatutakupatia ruhusa ya kuharibu jina la Hassan Omar.
Milly, jirekebishe dada, umeongea sana mpaka watu wamekuchoka saizi. Tafuta kazi ya kufanya, kuwa busy. Kila siku wewe ni mtu wa kutoka na viongozi tu. Milly yuko kwenye biashara na kina mama wenzangu wale wanaochukuliwa na Milly. Hamuchoki? Leo mmekoniwa hivi, kesho mmepewa 200, kesho kutwa mmepewa 300. Hamuchoki nyinyi kweli?
Tuchambuane pale juu UDA, tujua makosa iko wapi, tutengeze wapi. Kwa sababu ukizungumza unakuwa wewe si mwana UDA kweli. Ukiwa wewe ni mwana UDA dhabiti kweli, ni lazima ushikane na wenzako wa UDA, mubadilishe yale msimu tuliokuwa nao, tuwe na kitu kimoja.
Kuna viongozi ambao wamekuwa wameenda wakashikililia mirengo ambayo inaangazia masuala ya ukabila kuliko maendeleo ya wapwani. Ninaongelea Mheshimiwa Mohamed Ali Jicho Pevu. Mheshimiwa Mohamed Ali, wewe umechaguliwa na watu wa Nyali, lakini vile vile wewe ni commissioner katika Public Service Commission. Ulipata hii fursa hii si kwa sababu ya kura za wananyali, lakini kwa sababu ya zile negotiations ambazo zimekuwa katika chama. It is a party privilege so that kukuwe na regional balancing, ndio maana ukapata kile kiti. Lakini leo unakuwa unafanya nini? Umebaki kuwa mitandaoni kujiunga na watu ambao hawataki maendeleo ya wapwani, wanaangalia tu masuala ya ukabila na ugawanyaji wa nchi. Sisi kama wana UDA tunasema kwamba chama bado kiko imara. Juzi umetuma proxy wako because let us just call it as it is. It is a proxy war. Tunajua kwamba umetuma yule mama pale ukaongelea kuhusu masuala sijui chama hakipo, chama hakinini. Chama kiko imara. Tulikuwa na grassroots elections, tuko na structures kaunti zote 47 na hivi punde tunaenda kufanya zile ward elections, na munalijua hilo. Wewe na wale proxy wako mulienda mkahakikisha kwamba munataka kusabotage hizi kura, lakini Tunajua kwamba tuko na kiongozi imara ambaye anataka kuangazia masuala ya regional balance, ambaye anataka kuchange hizi institutional reforms, na si mwingine ni Hassan Omar. Tunaojua sisi kwamba huyo Mohamed Ali ameendelea kujiunga na yule aliyekuwa naibu wa rais Riggy G, na anajua wazi yeye mwenyewe anajua mtu ambaye mara ya kwanza alikuwa akisimama kwa jukwaa na akiongelea vile state road ilikuwa. Kwa nini sasa anajua kwamba huyu hana capacity yake ni kuharibu tu hii nchi kupitia masuala ya ukabila? In fact, it is high time he makes a decision. Yeye kama anataka kuenda independent aende. It is not right for him to enjoy political privilege by being in that seat ya commissioner ya Public Service Commission, na huku wewe unatuma proxies wako wakisema kwamba chama kinaharibika, chama hivi, chama vile, na wakati unajua wazi kwamba hiki chama kiko imara na kiko na structures 47 counties.
Mimi ujumbe wangu ni mfupi na ujumbe wangu unaenda kwa Mildred Odinga. Mildred Odinga, we are not going to give you that stupid chance to tarnish the name of SG of the ruling party. Umekuwa ukimfuatilizia Sarai. Bila HOH ama Hassan Omar, chama cha UDA haingesimama hapa Mombasa. Mlijaribu sana wewe na kiongozi wako ambaye anaitwa Jicho Pevu kusabotage wakati tulikuwa tunafanya grassroots election, kwa sababu SG ndio UDA Mombasa hakuwahi waruhusu, na election zilifanyika vizuri, na next month tunaenda kwa election za ward kwa sababu UDA ni Hassan Omar. Kwa hivyo Mildred Odinga, hatutakupatia ruhusa ya kuharibu jina la Hassan Omar.
Milly, jirekebishe dada. Umeongea sana mpaka watu wamekuchoka saizi. Tafuta kazi ya kufanya, kuwa busy. Kila siku wewe ni mtu wa kutukana viongozi tu. Milly yuko kwenye biashara na kina mama wenzangu wale wanaochukuliwa na Milly. Hamuchoki? Leo mmekoniwa hivi, kesho mmepewa 200, kesho kutwa mmepewa 300. Hamuchoki nyinyi kweli?
Tuchambuane pale juu UDA, tujua makosa iko wapi, tutengeze wapi. Kwa sababu ukizungumza unakuwa wewe si mwana UDA kweli. Ukiwa wewe ni mwana UDA dhabiti kweli, ni lazima ushikane na wenzako wa UDA, mubadilishe yale msimu tuliokuwa nao, tuwe na kitu kimoja.